Na ukiangalia upande wa Ateba, kwangu mimi it's fair enough, kwa sababu kama let's say Simba wangesema Ateba wasimwachie, wabaki na Mukwala na Jonathan Sowah amekuja, wangekuwa wote watatu, chaguo la kwanza ingekuwa Sowah, chaguo la pili ingekuwa Mukwala. Ateba angekuwa anapata wakati mgumu kupata nafasi ya kucheza. Tafsiri yake ni kwamba angekuwa yeye mwenyewe anajipunguzia baadhi ya vitu, kwa sababu kuna nyakati makosa mengine unayarekebisha kwa sababu unapata nafasi nyingi ya kucheza. Na kama upati muda mwingi wa kucheza, hata kama ulikuwa una shida zako ndogo ndogo zinazidi kupandiana, siku unakuja kupata nafasi unaonekana una shida nyingi, kumbe ni kwa sababu ulikuwa upati muda mwingi wa kurectify makosa yako.
Kwa shida zilikuwa zilimbikizana.
Kwa hiyo mimi naamini Simba wamefanya uamuzi sahihi. Ateba naye kama ameenda sehemu ambayo atapata nafasi ya kucheza, then anaweza huko akajishape vizuri kwenye kiwango chake akaimprove, lakini kwa Simba wamefanya uamuzi sahihi.
Kwa mchezaji mpya?
Jonathan Sowah mimi sina
No, Neo Maema.
Haya, kwa Maema mimi pia sina kipengele, na nafikiri hoja ambayo haina nguvu kwa watu wengi ni kusema Maema ni mchezaji wa mkopo, na mimi wananishangaza kwa sababu niliwahi kushuhudia wachezaji wengi wazuri wanatoka kwa mkopo kwenye klabu nyingine wanakuja kwenye klabu nyingine waperform. Leo wote tunafahamu hapa, Mashabiki wapo ambao wanazungumza.
Nani kasema hivyo kwanza?